Picha yetu leo inaanzia hapa katikona, tunamwona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Chazi bwana. Huyu mshikaji anaishi na huyu hapa mpenzi wake, lakini cha ajabu naambia bidada hajui kupika hata kidogo bwana. Muda wote ni kwamba yeye anaunguliza, na leo moja kwa moja ni kwamba alikuwa anaunguliza msosi hapa, na hii tabia moja kwa moja ni kwamba mshikaji Chazi ameichoka kinoma noma. Huyu bidada jina lake anaenda kwa jina la Naomi bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba huyu bidada yani kazi yake tu ni mtandaoni kujiremba, yani vitu hivyo ndio anavyovijali yeye, lakini masuala ya msosi si nini, ni kwamba bidada hamna kitu, yani hamna kazi hata kidogo bwana. Ni kwamba muda wote ni kuunguliza unguliza tu hapa ese. Na baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kuandaa chakula bwana, lakini chakula kilikuwa ni kibaya kinoma noma. Ni kwamba mshikaji alivyoonja tu kile chakula alikuta kina chumvi kali hadi sio poa bwana. Naambia bidada hajui kupika hata kidogo. Mshikaji akamuuliza, vipi, mbona hii chakula ni kibaya sana? Ina maana bado hujajuaga tu kupika? Akamwambia bibi, lakini nikwambia tununue chakula ukutaka kusikia. Tununue chakula cha nini? Ina maana gani sasa kuwepo wewe hapa? Wewe ni mwanamke, ni muhimu uweze kujua kupika. Lakini baby, mimi ujue nikianza kupika ndaharibu kucha zangu. Utaharibu kucha kivipi? Acha upuuzi kudadeki zako wewe. Na hii chakula kula mwenyewe, mimi siwezi nikala chakula cha namna hii. Mpuzi nini wewe? I say. Uweze amini kwamba mshikaji akaamua aondoke zake bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba bidada alipika msosi mbaya hadi sio poa bwana. Yaani msosi ni mbaya hadi yeye mwenyewe akila anaona kweli huu msosi wa leo ni mbaya kinoma noma. Tunakuja upande wa pili tunamuona huyu bidada. Huyu bidada ni mpambanaji kinoma noma. Anaenda kwa jina la Esther bwana. Na huyu bidada ana saluni yake hapa. Na leo hii ni kwamba alikuwa anawashiwa moto kinoma noma na huyu mteja kwa sababu gani? Alikuwa amemcheleweshea hadi sio poa bwana. Lakini bidada moja kwa moja aliendelea kumbembeleza mteja hapa ili asiweze kugairi. Lakini huwezi amini kwamba mteja kama ondoka zake bwana ese, maana ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa amechelewa kinoma noma. Ndio hivyo ni kwamba bidada ni mpambanaji na hii ndio sehemu yake ya kujipatia riziki yake ya kila siku bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona Chazi. Huwezi amini kwamba Chazi kutoka zake kule nyumbani alikuwa na mahasira kinoma noma, akafika huku njiani kwamba anazinguana na watu hadi sio poa bwana. Hapa alikuwa anazinguana na mshikaji anaenda kwa jina la Michael bwana. Na hapa ni kwamba Chazi alikuwa anadai kuwa Michael aweze kufanyaje, aweze kutoa gari hapa ili yeye aweze kupita, lakini Michael alikuwa ni mbishi kinoma noma, akamwambia afanyeje, aweze kupita huko. Lakini ndio hivyo unaambiwa Chazi ni mbabe kinoma noma bwana, akataka mzingue Michael, lakini Michael alimwashia moto kinoma noma, akamwambia mimi uniwezi wewe bro, mimi naweza nikakupasua. Kwa sababu unaweza ukanipasua mimi? Akamwambia ndio, wewe nakupasua. Akamwambia hebu subiri hapa. Sasa uweze amini kwamba Chazi alivuka upande wa pili wa barabara akaenda kuchukua kiti cha nani, cha bidada Esther bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada Esther kana ng'ang'ania, wewe unapeka kiti changu wewe mwizi nini? Aisa ile kuvutana vutana, uweze amini kwamba mshikaji Chazi alimpiga bidada Esther na ile kiti jichoni bwana, na ile kiti kaya moja kwa moja imemuumiza nani? Imemuumiza bidada hapa ese. Uweze amini kwamba Michael yeye alikuwa na fly tu, akasema yeye komesha yako bwana ese. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumpeleka bidada Esther wapi? Hospitalini bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba daktari akawa anaingia nani na bidada Esther bwana ese. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada Esther alikuwa anamlaumu mshikaji kinoma noma, akamwambia yani wewe umenisababishia mimi kuwa chongo. Yani mimi sasa nimekuwa chongo. Yani kwa piskali sasa nimekuwa chongo kudadeki zako. Sasa kwa lazima utanioa. Yani kuanzia leo hii mimi ni jukumu lako. Yani vitu vyangu vyote ni vitu vyako kudadeki zako. Yani mimi ndio mke wako hapa, tayari nimeshajiozesha kwako. Mshikaji akawa anashangaa. Ndio hivyo bidada Esther ameshaamua lake, kuanzia leo hii mshikaji ni mali yake bwana SM. Na daktari mwambieje? Anamwambia inabidi uwe makini sana maana hilo jicho lako ndo tayari limeharibika. Hapa bidada Esther ndiye alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kinoma noma baada ya kusikia jicho lake limeshaharibika bwana. Mwamba kama ameinuka zake anaondoka, lakini bidada Esther yuko nyuma akasema leo tunaenda wote kwako, yani kuanzia leo hii mimi ni mke wako aisee. Moja kwa moja kama ametoka zao pale na daktari akawa anasikitikia kinoma noma. Tunarudi upande wa pili tunamuona bidada Naomi bwana kama ametulia zake hapa anamsubiri mabuba wake. Wakati mmoja kwa moja tunamuona mshikaji kama ametimba aisee. Bidada Naomi akawa anashangaa yeye mume wake amekuja na mgeni siku ya leo, ilibidi amuulize mume wangu huyo nani huyo bibie nani? Bidada akamwambia mimi ni mke mwenzio. Yaani mimi ni mke mwenzio. Wewe mshikaji akamwambia hebu tulia wewe. Mke mwenzangu kivipi bwana? Mbona sikuelewi? Mshikaji ilibidi amwambie mke wake kuwa ataongea. Bidada akamwambia mtaongea nini? Hebu mwambie kila kitu kilichotokea kwa wewe. Saizi ni mume wangu. Hauwezi ukaniharibu mimi jicho langu hivi niwe chongo, afu tegemee mimi nitapata mwanaume niolewe. Yaani mimi hapa siwezi nikaolewa na mtu mwingine zaidi yako. Wewe ndio utakaye nioa. Wewe si ndio uliyeniharibu mimi jicho langu hadi nimekuwa chongo hivi kudadeki zako. Mimi nilikuwa pisi ya kwenda, nilikuwa mrembo, saizi nimekuwa na jicho moja. Hey, hapa mimi sitoki. Yaani wewe ndio umeshakuwa mume wangu na ndio ndaishi hapa. Na kila kitu chako ni changu, changu ni chako. I say, huwezi amini kwa bidada hapa Naomi akana shangaa nini hichi kinachotokea. Hakuamini, akamwambia mume wangu, nini kinachoongelewa hichi, mbona sielewelewi? Lakini mshikaji akamwambia mke wangu, nimekwambia tutaongea, mtaongea nini? Wewe mwambie kila kitu. Mshikaji akamwambia mimi sio mume wako bwana, wewe vipi wewe? Chaza akamwambia bidada Naomi kuwa aweze kufanya, aweze kumtafutia chumba bidada aweze kufanya, aweze kupumzika, maana ndio hivyo nilikuwa bidada ameng'ang'ania kinoma noma, amemganda mshikaji hadi sio poa bwana. Na hii swali limfanya mshikaji awe na mawazo kinoma noma bwana. Na baada ya muda uweze amini kuwa bidada Naomi alimrudia mshikaji bwana, alimwashia moto kinoma noma, alikuwa anadai kuwa yeye amwambie vizuri mwanamke ni nani. Kwa mshikaji anamchiti, lakini mshikaji akamwambia hapana bwana, mimi sikuchiti. Yule mwanamke nimekutana naye tu kule barabarani, kwa ni ajali. Ajali? Ajali kivipi anadai kuwa ni mume wake? Sasa ndio bwana, yule mwanamke ni chizi, mimi sio mume wake, wewe sio mume wake kivipi? Hebu nieleze yule mwanamke ni nani? La sivyo naenda kumtimua mimi yule mwanamke. Maana haiwezekani umeniambia nimpatie chumba bila hata kuniambia yule mwanamke ametokea wapi. Mimi naenda kumtimua.
Mshikaji akamzuia paka, akamwambia hapana bwana, nimekwambia usiende kumtimua yule mwanamke, ni ajali tu imetokea. Lakini bidada huwezi amini kwamba alikuwa amekasirika kinoma noma, ilibidi amfuate nani? Amfuate kule bidada ili amwambie yeye ni nani na ametokea wapi na amefuata nini hapa nyumbani bwana. Sasa mshikaji akaendelea zake pale kupata nini? Kupata vitu vyake vikali bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Esther ametulia zake hapa. Wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada Naomi akawa ametimba hapa. Akamwambia mbwege, hebu ondoka zako hapa kudadeki zako. Umekuja zako kuanza kuingilia ingilia wanaume wa watu hapa. Akamwambia mpuzi ni kudadeki zako. Nimekwambia yule ni mume wangu. Tena naomba usiniingilie, nitakuvuruga. Hii kesi wewe haikuhusu hata kidogo. Naomba uniache. Kudadeki zako sasa nikuache kivipi? Yule nishakwambia ni mume wangu na mimi ndio mke wake. Wewe ni nani unakuja kuja eti wewe ni mke wake? Hivi mume wangu anaweza kaa na mwanamke chongo kama wewe? Akamwambia wewe mwanamke wewe. Nani chongo? Sasa wewe ndio chongo kudadeki zako wewe. Lakini bidada akamwambia ni wewe. Hey, unabati tu jicho hapa linaniuma. Ningekuvuruga kudadeki zako wewe. Ningekufundisha adabu. Mimi sichekagi na kima hata kidogo. Yaani hapo unabati tu nasikia maumivu. Maana mume wako amenisababishia matatizo hapa kwenye jicho, nimebaki kimya. Bado na wewe unaniletea za kuniletea hapa, na kuomba uondoke. Na kuomba uondoke kabla sijakuvuruga kudadeki zako. Hebu niache mimi nipumzike hapa. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada ilibidi apumzike pale, na moja kwa moja ni kwamba bidada nani? Bidada Naomi ilibidi aondoke zake, maana ndio hivyo ni kwamba aliona hichi kichwa ni chenga kweli bwana. Sasa ni mnaanza mnanisumbua sumbua hapa, mimi ndavuruga. Tena mnabati kabisa mimi hapa ni jicho hili linaniuma sana. Hali singekuwa jicho linaniuma, ningewafundisha adabu. Yaani mimi humu ndani ndio nimefika. Yaani kwenye nyumba ya kitajiri hivi, maisha safi kabisa hapa, mneso mneso, afu niondoke. Siwezi nikaondoka mimi. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha jioni, huwezi amini kwamba alikuwa ameandaa zao msosi hapa. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada anapiga msosi kinoma noma. Sasa huu msosi ni mtamu. Huu msosi ni mtamu kinoma noma. Na bila shaka huu msosi sidhani kama huyu mwanamke ndiye amepika. Akawa pale pale, hebu nipe juisi hiyo. Aisee, huwezi amini kwamba bidada ni mbabe kinoma noma. Bidada Naomi tu anashangaa nini hichi mume wangu alichoniletea. Bidada anasema juisi ni nzuri, yani juisi ni tamu hivi. Aisee, huku mshikaji anasikitika kinoma noma kwa sababu jamani huu msosi ni mtamu. Lakini nashangaa hivi yeye umeoa mwanamke humu ndani, lakini msosi unaenda kununua nje. Sasa kwani mke wako asipike? Mke wako si hapa ndio jukumu lake la kupika msosi? Sio msosi mnaenda kununua kwa mgawani wakati mke wako yupo hapa anaweza kupika msosi. Mambo gani? Lakini mshikaji akamwambia wewe yanakuhusu. Wewe hayakuhusu bwana, kula zako msosi hapo uende ukapumzike, mpuzi nini wewe? Akamwambia wewe kaka usinipelekeshe. Yaani umeniumiza jicho langu alafu bado unaendelea kunijibujibu ovyo. Au unataka niende polisi? Ndaenda polisi mimi nikakushtaki wewe uje ufungwe miaka milioni jela wewe. Hey, wewe endelea sasa vya kunijibujibu hivi. Niache mimi nipige zangu msosi. Wewe shida yako ni nini? Wewe kama unapiga msosi sipige msosi hapo, uende ukapumzike huko. Bidada akamwambia tulia mume wangu bwana. Mtu mwenyewe anaonekana amevurugwa huyu, asije akakupeleka polisi bure. Akasema ndampeleka polisi kudadeki zake wewe. Unajua amenikatishia mimi ndoto zangu. Ndoto zangu mimi nilikuwa nikuja kuwa miss. Sasa nitakuje miss niko chongo hivi? Niko chongo hivi ndakuwa miss. Nakuuliza wewe. Mshikaji akaamua tu aondoke zake. Maana ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa amedai kuwa amefanya ameweza kukatishwa ndoto zake. Ndoto zake ni kuja kuwa nani? Kuja kuwa miss. Lakini ndio hivyo ni kwamba saizi atakuwa si miss chongo, yani sijui hata itakuweje. Basi tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada kama amepumzika na nani na mshikaji, lakini huwezi amini kwamba kulikuwa kuna makelele kinoma noma bwana. Mshikaji kana sawa, ni kuna shida gani? Bidada kanambia ni mpuzi wako kudalika anapiga makelele huko nje. Aisee, huwezi amini kwamba bidada Esther wenzake amelala, lakini yeye yuko zake mlangoni huko anaendelea kupiga mapambio, si mapambio gani haya. Basi bwana, huwezi amini kwamba ile hali ilimfanya mshikaji Chazi asiwe huru kwenye nyumba yake bwana. Alichokifanya moja kwa moja alikuja wapi? Alikuja kwa huyu daktari bwana. Alikuja kuongea naye kama itawezekana afanye aweze kumfanyia operation bidada na bidada aweze kukaa sawa, maana bidada amekuwa na matatizo kwake, yani anamnyima amani hata kidogo. Lakini daktari alichomwambia kuwa, alimwambia ni kitu chenye hakiwezekani, ni kwamba bidada yule tayari jicho lake limeshaharibika, yani haiwezekani kuweza kufanyiwa operation. Ni kwamba pale alipo ni kwamba maisha yake yote atabaki vile vile. Kwa kamsi mshikaji aweze kufanya, aweze kumvumilia mpaka bidada aweze kufanya, aweze kukaa sawa bwana. Alichoka kinoma noma alivyoambiwa hivyo na nani, na daktari bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji alirudi zake nyumbani na alikuwa na hasira kinoma noma. Wakati moja kwa moja ni kwamba mke wake alikuwa anamwashia moto, alikuwa anadai kuwa aweze kufanya, aweze kumfukuza bidada pale nyumbani bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hakuwa tayari kuweza kumfukuza bidada, maana anajua akiweza kumfukuza bidada moja kwa moja ni kwamba bidada ataenda polisi na mshikaji ataweza kufanya, ataweza kufungwa bwana. Bidada akamwambia kama mimi huwezi kumfukuza ule mpuzi, basi moja kwa moja mimi naondoka kwenye nyumba. Sasa mimi nikakaa kwenye nyumba bwana, ule mpuzi ule. Lakini mshikaji alimwambia hapana bwana, mpenzi wangu, nakuomba upate kuvumilia. Chanzo kwanza ilikuwa ni wewe. Wewe ndio ulisababisha haya yote. Bila wewe kupika msosi mbaya siku zile mimi nisingetoka kwenda kule nje kutafuta msosi. Bila wewe asingetokea. Akasema kwa mimi ndio unanilaumu, si ndio? Mimi naondoka naenda kwetu, siwezi mimi nikaishi na yule mpuzi humu ndani. Mimi naona bora tuachane. Siwezi amini kwamba bidada aliamua afanye aweze kuachana na mshikaji bwana, maana aliona ndio hivyo ni kwamba mshikaji hana maamuzi yoyote ya kuweza kumchukulia na kumchukulia yule bidada. Mshikaji akamwambia sawa, ondoka. Ondoka sawa bwana, mnanichanganya changanya mimi kichwa. Mnataka mimi nipasuke. Upuuzi gani huu? Asiwezi amini kwamba mshikaji alikuwa amemind kinoma noma bwana. Sasa bidada moja kwa moja alifanya aliweza kukusanya vitu vyake aweze kuondoka. Mshikaji anamuomba msamaha, mke wangu please, nakuomba mpate kunisamee bwana. Lakini bidada anamwambia hapana bwana, mimi siwezi nikakusamee chochote. Siwezi mimi nikaishi na yule mpuzi. Siwezi nikaishi, wewe baki tu na mke wako, mimi naondoka zangu.
Haiwezekani. Yaani umeoa huku unaniambia sijui chongo sijui mfanye nini. Baki zako mwenyewe na huyo chongo wako, mimi naondoka zangu nyumbani bwana. Na kwanza leo sitaki unitafute na tusitafutane bwana. Sasa uweze amini kwa bidada alisepa zake. Hapa mshikaji ndiye alizidi kuchanganyikiwa kinoma noma, maana ndio hivyo anampenda bidada. Na baada ya wiki moja kuweza kupita, tunamuona kuna mshikaji hapa anapiga zake msosi, yani ana enjoy hadi sio poa bwana. Wakati huo moja kwa moja tunamuona mshikaji Chazi hapa kama ameweza kufanya, ameweza kutimba hapa, kana shangaa namuona huyu kijana. Na hajai muona hapo kijana, ibidi moja kwa moja muite nani? Amuite Esther. Amuulize huyu kijana ametokea wapi bwana. Esther kamfika hapa, sasa nini? Akasema huyu kijana ni nani? Sasa huyu kijana ni nani? Akasema ndio nauliza huyu kijana ni nani? Sijai muonaga mimi kwenye nyumba. Akasema huyu ni mdogo wangu na ataishi hapa na mimi. Mshikaji akamwambia ataishi hapa? Akasema ndio ataishi hapa. Akamwambia hivi unajua mimi watu wangapi walikuwa wananitegemea? Watu wengi walikuwa wananitegemea mimi. Haya sasa hizi mimi nimekuwa chongo hivi, unafikiri nitafanyaje kazi? Siwezi nikafanya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja wale wote wenye walikuwa wananitegemea, wewe ndio utabeba jukumu lao yani. Kwa hiyo mdogo wangu moja kwa moja nitaishi naye hapa. Na sio mdogo wangu, tunaenda kumchukua mama, naenda kumchukua kaka, naenda kuwachukua dogo zangu wote watakao humu ndani. Wewe si unajitia mjuaji sana kupigana pigana huko mtaani. Sasa utaona cha moto. Kwa mdogo wangu hebu kaa hapa, endelea kuenjoy. Endelea kula msosi hapa. Ise dogo ilibidi moja kwa moja atulie zake, aendelee kupata msosi. Kula msosi bwana, hii nyumba ni ya dadako. Dadako mimi na pesa sasa hizi mjini. Kwa ni kuenjoy. Na chochote chenye kitaka wewe mwambie shemeji yako. Shemeji yako atakupatia, ana hela huyu. Mshikaji hapo ndiye ana mind kinoma noma, maana bidada ndio hivyo. Anajioshea kinoma noma, anadai kuwa mshikaji ana pesa kinoma noma na mdogo wake akihitaji chochote moja kwa moja afanyeje? Amwombe mshikaji. Mshikaji kwa asili bidi afanyeje aweze kuondoka zake bwana. Dada akamwambia kula mdogo wangu, enjoy, enjoy maisha, enjoy maisha. Uweze amini huku upande wa pili mshikaji anapiga simu kila mahali bwana kuomba msaada ili aweze kufanyaje, aweze kusaidiwa. Kama kuna daktari yoyote bingwa ambaye atafanyaje, ataweza kumtibia bidada, basi moja kwa moja afanyeje, aweze kumtibia kwa gharama yoyote ile, maana ndio hivyo ni kwa bidada amekuwa saizi kikwazo hadi sio poa bwana. Lakini kila sehemu alikuwa anapiga simu moja kwa moja alikuwa anamwambia kuwa haiwezekani, kwa bidada jicho lake ndio tayari limeshaharibika bwana. Na hichi kitendo mshikaji kilikuwa kinamkela hadi sio poa bwana, haelewi atafanya nini bwana, maana ndio hivyo ni kwamba mke wake ameondoka, ndio hivyo bidada anampelekesha hapa, ni kwamba mshikaji anakuwa na mawazo hadi sio poa bwana ese. Na hii hali ilimfanya mshikaji aende zake huko kulewa kwenye baa bwana, na alipokuwa kule kwenye baa huwezi amini kwamba mshikaji alichapika bwana, alirudi na mabandeji. Bidada akamwambia hey, umechapika kudadeki zako safi sana bwana. Sasa kwa nini usingekutoa naye jicho tuwe sale sale, tuone kwanza ulipoumia, yani wangekupiga kufundisha adabu. Wewe unanitia mgomvi mgomvi sana, unajua kupigana. Sasa wangekufundisha adabu, wangekutoa jicho na wewe, wakutoe jicho la kulia. Wewe umenitoa mimi jicho la kushoto, wewe wangekutoa jicho la kulia tuone yote machongo. Wewe unafikiri mimi najisikia vizuri kuwa chongo? Safi sana, wamekukomesha kudadeki zako. Wamekufundisha adabu. Basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akawa ametulia zake hapa, lakini huwezi amini kwa bidada moja kwa moja aliona sio fair bwana, ibidi moja kwa moja aje fanye aje mhudumie mshikaji, maana mshikaji ndio hivyo ni kwamba hapo alipo anaumwa hadi sio poa bwana. Naambia mshikaji amekuwa mnyonge hadi sio poa bwana. Bila kaambia hebu kula chakula hicho bwana. Sio unakuwa unaenda unapigana pigana huko afu mtu una nguvu. Kula chakula hicho upate nguvu kiparangoto wewe. Na baada hapo moja kwa moja ni kwa bidada kaondoka. Mshikaji akasema da, maisha gani haya jamani? Yaani mtu ananipatia chakula afu ananisimanga. Na uweze amini kwamba siku zilikuwa zinazidi kwenda, na leo hii moja kwa moja ni kwamba mshikaji alimpatia bidada kiasi cha fedha na kama amempatia nguo ili bidada aweze kufanya aweze kumfulia. Maana ndio hivyo ni kwamba nguo chafu kinoma noma, ni kwamba yule mkake hata kufua alikuwa hajui, yani kwamba nguo alikuwa ni mengi hadi sio poa bwana. Bidada kama amechukua zake nguo pale na kama ameenda kufanya na kama ameenda kufua bwana. Taratibu uweze amini kwamba mshikaji akanafanya anamzoea bidada, bidada anamletea chakula pale, mshikaji ana enjoy. Lakini uweze amini kwamba mshikaji akana muangalia kwa jicho fulani hivi bidada, na mdogo mdogo uweze amini kwamba mshikaji ameshaanza kumpenda bidada bwana. Kana muangalia sasa, kumbe katoto hata kama ni kachongo kana jicho moja lakini ni kazuri kinoma noma bwana. Ese basi moja kwa moja ni kwa bidada akawa amekusanya zake pale vyombo anaondoka. Anaondoka mshikaji kana anaangalia nyasha. Hata kama ni chongo ana nyashi bwana. Vitu vyangu kabisa hivyo. Basi bwana uweze amini kwamba siku ya leo moja kwa moja bidada alifanya aliweza kuletewa zawadi nani na mshikaji bwana. Kwa mshikaji alienda zake shopping huko akamnunulia nguo za kutosha. Maana aliona bidada anavaa nguo fulani hivi. Hata haeleweki. Kwa alimnunulia zile nguo za kijanja kijanja ili bidada aweze kufanyaje? Aweze kushaini. Na ni kitime fulani tunamuona mshikaji akaendelea zake kupata msosi hapa. Wakati bidada akawa amejiandaa zake anaenda kazini. Mshikaji kumwangalia bidada leo hii alikuwa amedamshi kinoma noma. Yaani bidada alikuwa ametokelezea. Yaani mshikaji ni anameza mate hadi sio poa. Na bidada wakati anaondoka kana anatingisha zake pale nyashi. Mshikaji hadi udendo unamtoka, yani jinsi bidada anavyofanya anavyotingiza ile nyashi yani. Na moja kwa moja ni kwamba bidada aliendelea kumzuzua mshikaji hadi mshikaji sometime alikuwa anakosa amani kabisa yani, akajikuta anamfikiria bidada hadi sio poa bwana, elewi yani, anawaza nifanyeje sasa hapa jamani, mtoto mwenyewe ndio yule mtoto super, mtoto nyepe nyepe, mtoto ana nyashi, niendelee kumvungia hivi hivi hapa. Mshikaji akaona hapana, ni kitu cha kiwezekani. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuja zake siku ya leo hii jikoni bwana. Bidada anashangaa, wewe umekuja jikoni kufanya nini? Akasema nimekuja kukusaidia.
Bidada akashangaa, umekuja kunisaidia? Akasema ndio, nimekuja kusaidia kupika bwana. Akasema yaani wewe umekuja kunisaidia leo kupika? Akasema ndio bwana. Basi moja kwa moja nilikuwa bidada akamwambia hebu ngoja kwanza nikupe kazi bwana. Basi bidada kama amechukua zake pale kitunguu akamwambia katekate. Lakini ile mshikaji kukatakata vitunguu si akajikata bwana. Sasa unaambia bidada aliwahi moja kwa moja na kana mpulizia mshikaji na kana mkea kinoma noma bwana. Na venye anamkea vile uweze amini kwamba mshikaji ndiye anazidi kupagawa na kudata kwa nani? Kwa bidada bwana. Sasa ni kwa mshikaji alikuwa na fly kinoma noma jinsi bidada anavyomkea bwana. Na leo hii uweze amini kwamba mshikaji alimnunulia bidada simu, yani alimnunulia iPhone macho matatu. Bidada anashangaa jamani, iPhone macho matatu. Nashukuru sana jamani, Mungu akubariki jamani, Mungu akubariki. Kumbe hadi michongo kumbe nasaminika hivi jamani. Hata kama michongo kumbe nasaminika sana. Umeninunulia simu. Nashukuru kinoma noma. Sasa unaambia bidada alishukuru hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba ukaribu wa bidada pamoja na mshikaji uko unaendelea kuwa mkubwa, yani kwamba mshikaji anamtoa out bidada, wanatoka zao wanakuja zao kuenjoy kula bata. Yani kabidada ndio kanajisikia vizuri kinoma noma. Maana hizi out kajagi toleaga, lakini ndio hivyo kwamba mshikaji anamtoa out, wanaenjoy kinoma noma. Yani mshikaji anamshika mikono, yani vitu fulani hivi. Yani bidada ndiye anajisikia la. Bidada alikuwa anafanya kuenjoy tu na ukaribu wao ulikuwa unaendelea kuwa mkubwa zaidi na zaidi. Leo bwana tunamuona mshikaji Chazi hapa kama ametulia zake, lakini alikuwa na mawazo kinoma noma, kana waza yani mtoto mzuri ni mwache kabisa yule. Ah, mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa, afu mimi nalala zangu huku dariki baridi na nipiga wakati mtoto yupo humu ndani safi kabisa, hata kama ni chongo. Hapana bwana, haiwezekani. Hebu kwanza nimfuate. Uweze amini kwamba mshikaji ilibidi moja kwa moja nyenyuke zake aenda akamfuate na anaweza kamfuate mtoto nyepe nyepe. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada. Sasa jamani, yule kaka, yaani natamani nitafune kitumbua changu jamani. Jamani yule kaka jamani anajua kukea jamani. Pale alikuwa ananiambia maneno matamu kwa mimi eti mimi ni mrembo jamani. Hivi kumbe mimi ni mrembo hata kama mimi ni chongo ni mrembo hivi. Aise, wakati moja kwa moja mshikaji akafungua mlango. Jamani, bidada akajidai anatafuta maji pale, kumbe alikuwa moja kwa moja anamwaza nani? Anamwaza mshikaji bwana. Lakini mshikaji Chazi naye amekuja zake huku, ana jambo lake bwana ese. Basi moja kwa moja akaanza kumsogelea nani? Kumsogelea bidada. Bidada anashangaa jamani, huyu kaka vipi? Mshikaji akawa amechukua zake pale maji akamweka pembeni kwanza, kwa sababu maji yakae pembeni, akachukua na maji ya bidada naye akaweka pembeni. Bidada anashangaa jamani, huyu kaka anataka fanya nini? Anataka ninjunje nini? Mbona sielewelewi? Uwezi amini kwamba mshikaji Chazi leo hii alivunja ukimya moja kwa moja akaanza kupata juisi ya bidada. Na kilichoendelea, uwezi amini kwamba bidada alitafunwa kitumbua. Alinjunjwa bwana. Yaani ni humu tu. Humu tu. Na baada hapo tunamuona mshikaji Chazi, kilikuwa ni kitime fulani cha asubuhi, mshikaji ameamka zake akana muandalia nani? Anamwandalia bidada breakfast hapa. Si unajua tena usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa makamzi. Watu walikuwa wanatafunana vitumbua. Kwa moja kwa moja ni kwamba akamfanya kama ameenda kumwandalia chai bidada ili aweze kufanya aweze kupata. Bidada ana enjoy kinoma noma, maana hivi vitu mshikaji anamsurprise hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji ana upendo hadi sio poa bwana. Hajajali bidada na ni chongo, hajajali bidada na nini. Moja kwa moja ni kwamba yeye anachojali anampenda nani? Anampenda bidada. Na leo hii moja kwa moja uweze amini kwamba mshikaji alikuwa amemfanyia surprise bidada. Bidada afunua tu ile sahani, uweze amini kwamba alikutana na bonge la surprise. Yani mshikaji alikuwa amefanya, alikuwa ameweka pete kwenye ile sahani, na bidada alivyofungua kama mfanya kama ameiona ile pete. Na mshikaji uweze amini kwamba moja kwa moja akamfanya amemvisha bidada pete bwana. Sasa unaambia mshikaji alionjeshwa kitumbua kama amenogea kitumbua moja kwa moja, akaona fanyaje aweze kumuoa bidada bwana. Sasa unaambia bidada alifurahi kinoma noma baada ya kufanyaje? Baada ya kuvishwa pete nani na mshikaji bwana. Sasa unaambia alikuwa ni furaha hadi sio poa bwana. Na baada ya miezi mitano kupita tunamuona mshikaji Chazi siku ya leo hii alikuwa na bidada nani? Na bidada Esther bwana. Siku ya leo uweze amini kwamba Chazi pamoja na bidada Esther walikuwa na safari zao, wanaenda moja kwa moja wapi? India bwana. Kwa sababu gani? Ni kule India kuna daktari ambaye anaweza kumtibu bidada jicho lake, na moja kwa moja ni kwa bidada jicho lake likarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa moja kwa moja ni kwa mshikaji akawa anamsubiria hapa bidada ili waende wapi? Waende zao huko India, aenda akatibie bidada jicho, na moja kwa moja bidada aweze kukaa sawa bwana. Wakati huo tunamuona bidada kama ametoka zake bwana. Unaambia bidada alikuwa ametokelezea kinoma noma. Bidada sasa amekuwa ni mtu wa matawi, sio salange tena, mtu wa mtaani mtaani. Sasa anavaa vitu fulani hivi amazing kinoma noma, lakini vitu vyenyewe vyenye anavaa huwezi amini kwamba bidada bado hajazoea bado kutembelea viatu vya juujuu, kwa vilikuwa vinamhangaisha hadi sio poa bwana. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji anampenda bidada kinoma noma na bidada naye anampenda mshikaji kinoma noma bwana. Na huwezi amini kwamba watu wawili walikuja kuoana na mwisho wa siku wakaja kuwa na watoto mchere bwana ese, na maisha yao ni mazuri hadi sio poa bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.